Fungua mwaka kwa makombora 16 ya Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kombora la kwanza. Huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo mbaya, lakini unaweza kuanzia hapo ulipo kubadilisha mwisho mbaya. Usiruhusu jana itawale sana leo yako. Usibebe jana mbaya kwenda nayo kesho. Najua mwaka 2021 umefeli katika mengi, ngoja nikwambie. Kufeli sio kinyume cha kufanikiwa. Kufeli ni mafanikio yenyewe. Waliofanikiwa sana ni wale waliofeli mara nyingi. Yaliyotokea mwaka 2021 kubali tu yameshatokea. Ukitazama hapo ulipoona kuwa kuna jambo unaloweza kufanya kuboresha mwaka 2022 yako. Ukitazama mbele unakokwenda kuwa na imani kwamba utafika. Ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali, utaweza kuhamisha milima, alisema Bwana Yesu. Imani ni bora kuliko dini. Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi, mnaweza hata kusimama na stories zikaendelea. Njia pekee ya kuwa mtu unayetaka kuwa ni kujitahidi kuwa bora kuliko mwaka jana. Kila mwaka unapobadilika una maana yake. Baraka zake na kumbukumbu zake muhimu. Ipe maana njema mwaka 2022 ili utoboe kirahisi. Cheers. Kombora la pili. Mafanikio huja kwa wakati sahihi. Nelson Mandela alikaa jela kwa miaka 27 lakini akawa rais. Unaweza kumaliza chuo kikuu na umri wa miaka 22 ukapata kazi una miaka 30. Unaweza kumaliza shule una miaka 30 ukapata kazi mwaka huo huo na kujikuta ofisi moja na aliyemaliza shule zamani. Ndiyo maana wahenga wakasema kutangulia si kufika. Colonel Harland Sanders, mwanzilishi wa migahawa ya KFC duniani, alisota ujana wake wote akaja kutoka kimaisha uzeeni. Aliacha jina lake kwenye kitabu cha mabilionea baada ya kufa akiwa na umri wa miaka 90. Historia yake inauma na kupuliza, hebu cheki. Akiwa na umri wa miaka 5 alifiwa na baba yake. Akiwa na umri wa miaka 16 aliacha shule. Akiwa na umri wa miaka 17 tayari alishafukuzwa kazi mara 4. Akiwa na umri wa miaka 19 alikuwa mume wa mtu. Akiwa na umri wa miaka 20 mke wake kasepa na mtoto wake. Aka-apply kusoma sheria kapigwa chini. Akaingia kwenye biashara zikabuma. Akaajiriwa kupika na kuosha vyombo kwenye mgahawa mdogo. Akastaafu kupika na kuosha vyombo akiwa na umri wa miaka 65. Akapata mafao ya 250,000. Akaona serikali imemdharau sana. Akajaribu kujiua akashindwa. Akaandika matarajio yake kwenye karatasi. Akaangalia aliyoyakamilisha tayari, akagundua kuna mengi hakuyafanya bado. Akagundua moja ambalo anaweza kulifanya vizuri zaidi kuliko mtu yeyote ni kupika. Akachukua 190,000 kutoka kwenye mafao yake, akanunua kuku. Akawakaanga kwa viungo murua kabisa. Akapita nyumba kwa nyumba kuwauza kwa majirani zake huko Kentucky. Msosi huo ukapendwa balaa. Akaamua kuanzisha mgahawa wake wa Kentucky Fried Chicken KFC. Biashara yake kakua na kafungua migahawa mingi ya KFC nchini Marekani. Kwa sasa migahawa ya KFC imeenea kote duniani, Tanzania ikiwemo. KFC ni mgahawa wa pili mkubwa ulioenea zaidi duniani baada ya migahawa ya McDonald's. Alikufa ni bilionea akiwa na umri wa miaka 90. Wazungu wanakwambia nothing is ever too late. Too late is a language of failures. Your future can begin at any age. Don't ever let age limit you. Uzuri wa haya maisha unaweza ukakata tamaa lakini usikatike. Unaweza ukalia usiku kucha halafu faraja ikaja asubuhi. Ingia 2022 bila msamiati wa kukata tamaa. Anguka mara tatu, inuka mara saba, kombora la tatu. Kama huwezi kutumia kinywa chako kuwabariki watu basi usikitumie kuwalaani. Mungu atakupiga. Hata yule waliyetuambia tusimchague atafia ikulu bado yupo hai wakafa wazima. Tupunguzeni kuongea. Tuongezeni kusikia, ndio maana Mungu ametupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana na kuongea kidogo.
Kama huwezi kujizuia kuongea, basi ongea mazuri kuhusu rafiki yako, nyamaza kuhusu adui yako, fanya kujiheshimu. Wakati mwingine ni bora unyamaze wajue una akili kuliko kuongea wakajua huna akili. Ukishajisaidia njiani, huwezi kukwepa kukutana na nzi wakati unarudi. Kila ukweli ni mzuri kujua, lakini sio mzuri kusema. Halafu yule unayemuona mavi ya ng'ombe Mungu anamuona mbolea ya kurutubisha ardhi iliyochoka. Jifunze kuona dhahabu kwenye tope, jifunze kuona mazuri katika mabaya. Usimpuuze mtu anayekupenda na kujali. Siku moja utagundua umepoteza mwezi kwa kuhesabu nyota. Kwa heri 2021, karibu 2022. Kombora la 4. Mwalimu wa hesabu aliandika ubaoni 36x jumlisha yx, koma, 2 ya 3 yx jumlisha 3x katika mabano 66y jumlisha 12x funga mabano, b sawasawa na 0. Akamwambia Salim atatue tatizo. Salim alisimama na kwenda mbele, akachukua dasti akafuta ubao kisha akamwambia, "Mwalimu, tatizo limeisha. Matatizo yetu mengine yanahitaji dasta tu, futa. Haina haja kuumiza kichwa." Kwani mtu akikuponda kwamba eti wewe dada yangu una sura kama baba yako, kuna kitu gani unapoteza? Lini chafya ya mpishi ikazima moto? Ni nani aliyeitwa mbuzi akageuka mbuzi? Kama hayupo kwa nini kukimbiza kuku mweusi gizani? Mtu akikwambia wewe ni nyani, mwambie sawa kabisa, maana ni nyani tu ndio anaweza mcheka mwenzake kwa nyuma. Kombora la 5. Ukomo wa kuona kwako unatokana na uliposimama. Ukipanda juu, unaona mbali zaidi ulipokuwa ukipaona mwanzo. Usimbishe yule anayeona mbali na wakati umesimama chini. Tabia kusema kila aliyefanikiwa ni Freemason ni ziache mwaka 2021. Mwaka 2022 fanya kusimama waliposimama waliofanikiwa. Ni ujinga kumdanganya anayekuamini na kumwamini anayekudanganya. Hii ni sawa na kujua ukweli na kuamini uongo, bure kabisa. Kombora la 6. Epuka kuishi kwa mipango ya ghafla kama kikohozi. Pesa ya kodi haitafutwi mwezi wa kulipa kodi. Pesa ya ada haitafutwi mwezi wa kulipa ada. Ada inatafutwa kabla. Tena kwa kudunduliza maana kidogo kidogo hujaza kibaba. Pesa ya sadaka haitafutwi siku ya kutoa sadaka. Kufanya hivyo ni kuwatafuta ubaya watumishi wa Mungu. Pesa ya mahari haitafutwi siku ya kuoa. Mahari inatafutwa mapema, tena mdogo mdogo. Pesa ya nauli haitafutwi muda kusafiri. Kutafuta nauli siku ya safari ni kuishi kwa mipango ya ghafla kama walima matikiti. Pesa ya mbegu haitafutwi siku ya kupanda, kufanya hivyo ni uzembe. Panga mipango yako ili usiishi 2022 kwa mipango ya ghafla. Kombora la 7. Ukiishi msituni usipowinda utawindwa. Ukiishi duniani usipojituma utatumwa. Utatumiwa, utatumika halafu kichoka wanakudump jalalani kama maganda ya ndizi. Chapa kazi kabla kuchapiwa. Oh, acha kulala wasije wakakulala. Kwanza, maskini halali mchana. Maskini hana likizo, ndio maana donda lake hupona kwa umande. Tuwe kama ngedere. Ngedere hakondi msimu wa maembe, tunatengeneza hofu tunapokaa bila kufanya kitu. Tunaishinda hofu kwa kufanya kitu. Kombora la 8. Mafanikio sio ajali. Mafanikio ni juhudi na maarifa. Mafanikio ni kupenda unachofanya, alisema Pele, mwanasoka wa zamani wa Brazil. Usipofanya kazi utakula makombo kama fisi. Fisi hutumia nguvu nyingi katika kuzengea mizoga na makombo, hana akili za kuwinda. Kuacha ufisi inahitaji ujasiri. Ujasiri ni kupingana na walichokuaminisha wazee wako. Yesu angewaamini sana wazazi wake angekuwa fundi seremala. 2022 ni mwaka mabadiliko. Acha kuishi kwa mazoea. Badilika. Mabadiliko sio kitu rahisi lakini ni kitu kinachowezekana, alisema Barack Obama. Mafanikio ni malipo ya kufanya maamuzi sahihi baada ya kuacha mazoea. Muembe hauli maembe yake. Yanaliwa na wapita njia.
Tena wengine wanakula mabichi kwa chumvi. Ukitaka kufanikiwa kama mwembe, jitoe kwa ajili ya wengine. Unapotoa umejipa, ndio maana imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Weka kioo mbele yako, kisha nyosha mkono kutoa kitu. Kioo kitakuonyesha unajirudishia mwenyewe. Jaribu. Ndiyo maana ya heri kutoa kuliko kupokea. Hata Mtume Muhammad anasema, ongeza japo maji kwenye mchuzi wako ili upate kumpa na jirani yako. Huwezi kumsaidia kila mtu. Ila kila mtu anaweza kumsaidia mtu. Kadri unavyokuwa mkubwa utagundua kuwa umepewa mikono miwili, mmoja wa kusaidia wengine na mmoja wa kujisaidia. Alisema Maya Angelou, unapotoa epuka kupima koti la mwenzako kwa kutumia mwili wako. Yaani unapotoa usiwalazimishe wafanye kama unavyopenda. Wape nafasi. Wajibu wako ni kutoa, nitatumiaje ulichonipa hayakuhusu. Ndio maana msaada hauna risiti. Kombora la 10. Kinyozi hajinyoi. Kinyozi ananyolewa. Jicho haliwezi kujiona. Linahitaji kioo ili lijione. Kidole kimoja hakivunji chawa. Mafiga mawili hayaivishi ugali, ili ugali uive ongeza figa la tatu. Ukitaka kutoka kimaisha patana na waliokuzidi. Ukitaka samaki patana na wavuvi. Ukitaka mazao patana na wakulima. Ukitaka siasa patana na wanasiasa. Ukitaka kumjua Mungu ambatana na wacha Mungu. Maisha ni watu, jifunze kuishi nao kwa akili kila unapokutana nao. Mbinu hizi 22 zitakusaidia unapokutana na watu wakuone mtu. Unapokutana na watoto wafundishe. Unapokutana na vijana wahamasishe. Unapokutana na watu wazima waheshimu. Unapokutana na wahuni kaa chonjo. Unapokutana na viongozi watii. Unapokutana na waungwana washike mkono. Unapokutana na wapumbavu wakwepe. Unapokutana na wakarimu wabusu. Unapokutana na wenye majivuno wapotezee. Unapokutana na wacha Mungu ambatana nao. Unapokutana na wenye bidii watie moyo. Unapokutana na watu waaminifu wachongee sanamu. Unapokutana na watu wema wape tabasamu. Unapokutana na wajuaji funga mdomo. Unapokutana na vichaa inama chini. Unapokutana na wasengenyaji usitie neno. Unapokutana na walevi usiwaangalie usoni. Unapokutana na kibaka timua mbio. Unapokutana na wajanja janjaruka. Unapokutana na malaya usimcheke. Unapokutana na mvuta bangi muachie jero. Unapokutana na vitabu vya Denis Mpagaze vinunue tu, ni bukuteni tu ya kufungua mwaka. Mpesa 0753665484. Vitabu vyote ni soft copy navyo ni ukombozi wa fikra. Wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Viongozi wanaoishi baada ya kufa na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Kombora la 11. Kuwasahau waliokusahau sio dhambi, maana kama hauna chochote katika dunia hii, utakumbukwa kwa mama yako tu. Binadamu kiasili hajawahi kumkumbuka mtu bila ya sababu. Watakukumbuka kwa pesa zako na cheo chako. Tafuta sababu ya kukumbukwa. Tafuta sababu ya kuheshimiwa. Kumbuka, ukitaka heshima kwa gharama ya juu utalipwa dharau kwa bei ya chini. Ndio maana nikasema kuwasahau waliokusahau sio dhambi. Dhambi ni kuwasahau waliokutoa kimaisha. Heshimu mwamvuli hata wakati wa kiangazi. Wazee wanasema, mti mkubwa unapodondoka msituni, ndege wote hukimbilia kwenye miti midogo. Maana yake ni kwamba uwepo wa mti mkubwa usikufanye usahau miti midogo. Ukiwa na sponsor anayekufanya uwe juu, usiwakojolee walioko chini, maana sponsor na kufagati. Hata mtoto wa mfalme akifiwa na baba yake hujifunza kuokota kuni, walisema wazee wa zamani. Kombora la 12. Tenga muda kufikiri, kwa sababu huko ndio kuna vyanzo vya nguvu zote. Usipotumia vizuri akili yako, basi akili itakutumia vibaya. Nyani na kima wanaweza kufurahi sana wakisikia yule binadamu aliyekuwa anawafukuza kwenye shamba la mahindi amekufa kwa sababu hawana akili. Acha unyani, ingia 2022 kwa madaha. Ringa, ringa mwanamfalme, ringa. Kombora la 13.
Sehemu yenye utajiri mwingi duniani sio kwenye migodi ya dhahabu bali ni makaburini. Kule kuna watu wamelala na mawazo yao kabla ya kuyatekeleza kwa sababu walisubiri muda mwafaka. Siku moja tembelea makaburini uone ni wangapi hawawezi tena kufanya unachoweza kufanya wewe leo hii. Anza leo. Anza kwa kusitasita. We anza tu. Nguvu yako ni kubwa kama kijiko cha sumu. Kijiko kimoja cha sukari hakitoshi kubadilisha pipa la maji kuwa tamu. Lakini kijiko kimoja cha sumu kinatosha kubadilisha pipa moja la maji ya kunywa kwa sumu na kuua mamilioni ya watu. Usijioni mdogo. Mwanangu na nguvu kama kijiko cha sumu wewe. Zionyeshe 2022 upate riziki. Riziki haivutu kwa kamba. Riziki inavutwa kwa kuchacharika kwa kutafutwa. Maisha hayakupi unachotaka, yanakupa unachotafuta, alisema FDQ. Ndi mchanga haina maji, subiri komae uone maji yake lo. Kombora la 14. Muda ni hakimu mtenda haki, usipigane nao. Muda hali mlungula. Kwa kuwa ipo kesho tusioijua, tuendelee kupeana muda ili tujue mengi. Muda haudanganyi. Muda huweka hadharani jema na baya. Anayekupenda mpe muda. Anayekuponda mpe muda. Anayesema tuko pamoja mpe muda. Mjuaji mpe muda. Mkaidi mpe muda. Anayejiona amekamilika mpe muda. Anayejigamba mpe muda. Asiyesikia la mkuu mpe muda. Anayekutesa mpe muda. Anayekupuuza mpe muda. Aliyesoma mpe muda. Muda hautani. Usipuuze muda kwa sababu muda una tabia kuwashughulikia wanaopuuza, alisema Nyerere. Kombora la 15. Umaskini unaweza kukunyima vingi, lakini usikubali kujishushia thamani yako kwa sababu ya umaskini. Usione umechakaa. Thamani yako iko pale pale. Fanya kuibusti, uchakavu wa noti hauondoi thamani yake. Kumbuka maskini ni tajiri asiyekuwa na pesa na utajiri ni kukinai ulichonacho. Sijui naeleweka Mungu wangu? Nasema hivi, unyonge ukizidi, unaweza nyongwa na haki yako usipate. Ukipata utadhani hisani. Kuna vitu ukiacha kuvijali na vyenyewe vinaacha kukuumiza. Koma kuujali umaskini. Koma kuwaza umaskini. Kataa kuitwa maskini kwa moyo wako wote. Akili zako zote na nguvu zako zote unapokanyaga 2022. Ubichi na ukakasi wa ndizi ni hatua za kuelekea utamuni. Umaskini ni hatua za awali kuelekea utajirini, ongeza hatua. Kombora la 16. Ukimaliza kupanga mipango yako yote ya 2022, iweke kwa maombi, maana mpangaji mkuu sio wewe, ni Mungu. Mwamvuli hauzuii mvua isinyeshe bali huzuia kichwa chako kisinyeshewe. Imani yako kwa Mungu inaweza isizuie matatizo kutokea katika safari yako ya kuelekea kwenye maziwa na asali. Ila itazuia matatizo hayo kukujeruhi. Utakula sumu lakini hautakufa. Ndio maana wazee wa zamani wakasema unapopiga goti kuomba mvua, ujue unaomba pia matope. Kikubwa mtangulize Mungu kwa kila jambo. Haya maisha danadana ni nyingi. Kama washenzi walimroga Mtume Muhammad na kumua Yesu watoto wa Mungu, wewe ni nani hadi uwe salama? Mtume uchawi haukumdhuru na Yesu alishinda kifo kwa sababu walimtegemea Mungu. Kama umeelewa haya makombora haya 16, gonga kwanza cheers. Halafu ingia 2022 kwa madaha. Na mikogo pia, maana kama ni nyenzo tayari unazo. Denis Mpagaze hana zawadi nyingine zaidi ya kukupunguzia bei ya vitabu vyake vyote vitano kwa shilingi bukuteni tu. Rusha kwa M-Pesa 0753665484, akurushie kwa WhatsApp ili ajipongeze na mimi lo. Wako Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.